Dada yangu aliolewa na mwanaume mfanyabiashara kutokea jijini Mwanza, aliyefahamika kwa jina la Jumanne. Alimlea dada yangu kama malkia, kila kitu alimpa ili kuteka furaha yake na moyo wake. Kadri siku zinavyozidi kwenda, afya dada yangu ilikuwa inadhoofika kutokana na umbali kati yetu. Ndipo alipomwambia mume wake anataka kuishi na mimi katika nyumba ambayo yeye anaishi. Nilifurahi kusikia hivyo kwa kuwa maisha ya kijijini yalikuwa yamenichosha. Shemeji yangu alinifuata kijijini na kunipeleka mjini anapoishi dada yangu. Nilipofika kwa dada yangu niliishi maisha mazuri sana ambayo hata wazazi wetu walishindwa kutupatia. Kiukweli mimi na dada yangu tulifaidika na uumbaji wa Mungu kuanzia shepu mpaka rangi. Huwezi amini, kila tunakopita shemeji alikuwa anasifiwa kwa kuoa sehemu ambayo ina wanawake wazuri. Siku zinavyozidi kwenda, maisha yanazidi kwenda, furaha ya nyumba inazidi kuimarika, pamoja na upendo unazidi kuonekana kwa kila mmoja wetu na tukiwa na nyuso za tabasamu. Shemeji yangu alinijali kama mimi ni mke wake. Kila ambacho nilitamani alinipa, na kile ambacho nilikitaka basi alinipa kwa wakati. Siku moja shemeji yangu alimshauri dada yangu kuwa wanitafutie kazi ili na mimi nikae kwenye maisha yangu, nisiwe tegemezi kwenye maisha yao na niwe na uwezo wa kujiamulia na kuamua chochote kile ambacho nakitaka kwenye maisha yangu. Nilipopata hiyo taarifa, nilifurahi na kuogopa kwani sikuwa mwenyeji wa jiji. Pia nilikuwa nawaza, vipi kama maisha yakinishinda, je, shemeji yangu atakubali kunilea tena kama ilivyokuwa mwanzo? Basi sikuwa na namna, nilisema kujaribu sio kushindwa. Ngoja nikajaribu bahati ambayo shemeji yangu anataka kunibadilishia kwenye maisha yangu. Nilipata kazi supermarket ambayo shemeji yangu alinitafutia. Pia shemeji alinipangishia apartment na kunilipia kodi ya miezi 6 ili nianze kujitegemea, na huku pesa ambayo nitaipata niweze kuweka akiba kwa ajili ya kuja kuendesha maisha yangu mwenyewe. Dada yangu alimshukuru sana mume wake na kuona kama amekuja kwenye maisha yetu kwa ajili ya kutukomboa. Hata mimi pia nilimuona shemeji yangu ni kama baba yangu ambaye anatimiza wajibu wake ikiwa mimi sio ndugu ambaye wa damu yake. Baada ya shemeji kunipangia apartment, alichukua ufunguo mmoja bila mimi kujua na kisha aliniambia hii nyumba ina ufunguo mmoja, hivyo kuwa nao makini na usije ukaupoteza. Nilishukuru sana siku ambayo nakabidhiwa huo ufunguo, kwani naanza maisha ya kulala mwenyewe, naanza maisha ya kujiamulia nini napika, naanza maisha ya kujiamulia wakati gani ambao nitakuwa nyumbani. Niliendelea na maisha yangu na kiukweli maisha yalikuwa yamenyooka mpaka kufikia hatua najitegemea mwenyewe kwa kila kitu. Siku moja usiku wakati narudi zangu nyumbani, nikakuta taa zinawaka. Nikahisi huenda nilisahau kuzima taa, ila kumbe shemeji aliingia ndani na kunisubiria nirudi. Nilipofika nikashangaa, ila yeye hakuwa hata na wasiwasi. Nikamuuliza, dada yangu ana tatizo? Akasema hapana. Nikamwambia mbona umekuja hapa usiku na hukunitaarifu? Akasema kwani ninatakiwa nikutaarifu nikiwa nakuja kwangu? Nikashangaa, nikamwambia shemeji, lakini hapa si umenipangishia kuwa ni kwangu? Je, dada yangu anajua kama uko hapa usiku? Akaniambia dada yako hapaswi kujua, kwa maana anajua mimi ni mtu ambaye niko busy na kazi zangu. Hivyo ukimwambia dada yako kuwa mimi niko hapa muda huu, basi mimi na wewe nani ataonekana ana tatizo? Nikaamua ninyamaze kimya nisiendelee kulumbana. Nikamwambia shemeji, lakini muda huu kuwepo hapa kwa wewe sio sahihi na sio salama, kwani italeta picha mbaya ikiwa dadangu atafahamu, itaniletea shida kwangu. Akaniambia mimi ndo mwanaume, kwa hiyo wewe hauna haja ya kuwa na wasiwasi, ila niandalie maji ya kuoga pamoja na chakula, nile chakula ambacho kimepikwa na mkono wako. Nikaona tena haya ni makubwa na ni mapya ambayo hayajawahi kutokea. Nikamwambia shemeji, lakini wewe si umeoa? Si nyumbani dada yangu anakusubiria? Na ninavyomjua dada yangu ni lazima kupikie chakula. Je, dada yangu amebadilika? Ameacha kutimiza wajibu wake kama mke? Akaniambia hayo mengine hayakuhusu, kwani mimi sistahili kuwepo hapa? Nikamwambia unastahili, lakini sio kwa muda huu. Akaniambia naomba nifanyie huo msaada, niandalie maji ya kuoga, niandalie pamoja na chakula. Huenda ikawa ni tatizo ambalo dada yako hapaswi kulijua, au unataka ndoa yangu na dada yako ifike ukomo? Nikamwambia hapana, basi ngoja niende chumbani kuweka mizigo yangu, kisha nitakuandalia maji ya kuoga pamoja na chakula. Shemeji yangu akasema sawa. Mimi nikafungasha vilago vyangu na kuelekea chumbani ili nikajiandae niende nikampikie shemeji yangu. Kama unavyojua, huwezi ukavaa vibaya mbele ya shemeji yako, lazima nikavae vizuri, nijistiri ili isiweze kuleta shida baina yangu na shemeji yangu. Wakati nainua miguu yangu naelekea chumbani, shemeji yangu akawa ananifuata nyuma nyuma mpaka kufika chumbani kwangu. Shemeji akataka kunivamia kwa nguvu Yaani akataka kunibaka. Yaani akataka kunibaka. Huku akinisisitiza kuwa nisipige kelele maana nitajiaibisha. Nilimsukuma shemeji ukutani kwa nguvu, ndipo ambapo alifikia kichwa na damu zikaanza kumtoka. Kwa kuwa mimi ni mgeni katika hili jiji, niliamua kumpigia simu dada yangu na kumwambia kuwa shemeji yupo huku lakini amepata tatizo. Dada yangu akaja haraka haraka bila ya kuuliza nini ambacho kimetokea. Baada ya kufika nikamwambia dada ukweli kuwa shemeji alikuja hapa muda ambao si sahihi na aliniambia nimfanyie 1 2 3. Ila cha ajabu wakati naenda chumbani alinifuata nyuma nyuma na kutaka kunifanyia vitendo vya kingono kwa lazima. Dada yangu hakutaka kunisikiliza, ndo kwanza akaanza kunilaumu, akaniambia wewe ni mtu ambaye umeona mimi nina maisha mazuri ukaamua umchukue mume wangu. Sasa namtaka mume wangu akiwa mzima, na mume wangu akifa jua sitokusamehe, mimi nitakuwa chanzo cha kifo chako. Nikamwambia dada, hapana, sikiliza, mimi siwezi kufanya kitu cha namna hiyo, ila shemeji yeye ndiye alitaka kunifanyia kitu kibaya. Dada yangu akaamua kuwapigia simu polisi na mimi nikakamatwa. Basi wakati nimekamatwa niko ndani nasubiria hukumu yangu, mambo yakawa yanaenda sivyo ndivyo. Kila ninachojitahidi kuongea naonekana kama ni mtu ambaye muongo na nilipanga kumharibia dada yangu kwa mume wake ili nichukue nafasi yake. Dada yangu akazidi kunichukia. Ila wakati huo wote shemeji Jumanne alikuwa yuko hospitali chini ya uangalizi wa madaktari. Basi kama unavyojua kesi za namna hiyo lazima polisi wafanye uchunguzi wa kina kwa muda mrefu kabla ya kutoa hukumu. Ndipo ambapo siku moja polisi wakafika tena nyumbani kwangu ambapo shemeji yangu alinipangia na kuanza kufanya upelelezi kwa kutoa kila kitu nje ili wajue chanzo na lengo la shemeji yangu kuja pale lilikuwa ni nini. Je, mimi nilikuwa nina nia ya kutaka kumuua shemeji yangu au nilikuwa nina nia ya kumchukua shemeji yangu kutoka kwa dada yangu? Basi huwezi kuamini, polisi katika upekuzi wao walikuta kamera ndogo ilikuwa imewekwa chumbani kwangu, na wakati huo mimi sikuwa na habari kama chumbani kwangu imewekwa kamera. Wakaendelea kufanya uchunguzi dhidi ya ile kamera ambayo iliwekwa ndani ya kile chumba changu, na ndipo ambapo wakapata majibu kuwa aliyeweka hii kamera alihitaji kurekodi tukio na mwisho siku kulisambaza katika mitandao ya kijamii. Ndipo ambapo ilionekana mwanzo mpaka mwisho wa tukio ambapo lilikuwa limefanyika. Basi dada yangu hakuweza kuamini wala kuonyesha ushirikiano wowote na kukubali kuwa mimi mdogo wake sina hatia, licha ya kuwa polisi na mahakama kuthibitisha kuwa mimi niko huru kwa sababu sina hatia yoyote ile ya kutaka kumuua shemeji yangu. Ila dada yangu aligoma kabisa na hakutaka kabisa nisogelee kwenye maisha yake na hakutaka tena mimi niwe mdogo wake. Niliona ndo anguko la maisha yangu, nikasema haina shida kwa sababu nimetoka kijijini, basi wacha nirudi tena kijijini. Maisha ya kijijini yalikuwa ni magumu sana kama unavyojua. Wengi walihisi mimi nimeenda mjini kwa ajili ya kuharibu maisha ya dada yangu, na hivyo ni mtu ambaye nilikuwa nina chuki na hila na maisha ya dada yangu na sikupenda furaha ya dada yangu. Basi nikawa naishi kwa ugumu kwa sababu kama unavyojua skendo hutapakaa kwa haraka kuliko uhalisia. Niliishi kwa shida, lakini wazazi wangu walikuwa na imani na mimi wakisema kwamba ni ajali imetokea na kama ukweli umethibitishwa hauna hatia, basi huenda shemeji yako alikuwa anataka kufanya hayo makosa. Ila huwezi kuamini, dada yangu alipingana mpaka na wazazi wangu kuwa wazazi wangu wananitetea mimi na badala yake wanamwacha yeye ambaye mimi nilitaka kumharibia maisha yake. Sikuweza kuwafuatilia sana kwa sababu yaliyotokea yameshatokea. Niliamua kusonga mbele na maisha yangu na niliamua kurudi kijijini kuendeleza biashara zangu ambazo nilikuwa nazifanya mwanzoni. Bahati nzuri shemeji alipata fahamu baada ya miezi miwili, na wakati huo mimi nilikuwa nishaondoka kijijini. Ila bado aliendelea kumjaza maneno mke wake, na ndipo tulipotengana mazima na ndugu yangu. Hata nikiwa na shida ndugu yangu hawezi kunisaidia, na hata nilivyokuwa natabika ndugu yangu alikuwa hawezi kuwa pamoja na mimi. Siku moja nakumbuka alikuja watu kuangalia miundombinu ya kijiji ili waweze kuanzisha miradi yao. Kama unavyojua riziki ya mtu ipo sehemu yoyote ambayo mtu yupo. Ndipo nilipokutana na Bwana Stuart ambaye yeye ana asili ya Kireno na kuanzisha mahusiano naye. Lakini hali ya mahusiano ilikuwa ni mbaya ukizingatia Bwana Stuart alikuwa hajui vizuri lugha ambayo tunazungumza. Yeye alikuwa anajua Kireno tu cha kwao. Basi alitokea mzoefu mmoja kijijini na kuanza kuwa kama mkalimani wetu, kutoa maneno kwangu na kupeleka kwa Bwana Stuart na kutoa kwa Bwana Stuart na kuleta kwangu. Ndipo tukapata kuelewana na nikamuelewa Bwana Stuart kuwa alikuwa na nia ya dhati na alikuwa anataka mimi niwe mke wake kwa sababu alitamani siku moja awe na mwanamke wa Kiafrika na kuondoka naye Ureno. Alikuja mpaka kwetu pamoja na yule mkalimani wake, ila siku hiyo dada yangu alipopata taarifa kuwa mimi natolewa posa siku fulani na raia wa kigeni, aliamua kufunga safari na kuja kuniharibia. Akaja yeye pamoja na mume wake kijijini ili tu ndoa isifanyike. Dada yangu alipopata taarifa, yeye pamoja na mume wake walikuja mpaka kijijini ili kushuhudia Huyo raia wa kigeni anayetaka kunichukua mimi ni nani na ana hali gani ya kimaisha, na pia alikuja kwa lengo la kuzuia. Basi walipofika, kwa sababu wazazi walikuwa wanajua wamekuja na hila zao, hawakuweza kuwapa nafasi kusogelea hata katika kikao ambacho wazee walikuwa wanakifanya pamoja na kupokea mahari yangu. Bwana Stuart alipewa uvumi mwingi sana kupitia mkalimani wake, lakini yote aliyapuuzia. Alisema mimi nataka mwanamke wa kwenda kuishi naye na huyu ndo mwanamke ambaye nimempenda. Bwana Stuart alinichukua na kunipeleka Ureno, na ndipo ambapo nikaanza kujifunza Kireno ili kuweza kuwasiliana naye. Kwa bahati nzuri nilifanikiwa kukijua Kireno na maisha yangu yalikuwa mazuri pamoja na Bwana Stuart. Tulibahatika kupata watoto wawili pamoja na miradi mbalimbali tulikuwa tunaiendesha mimi pamoja na mume wangu Bwana Stuart. Maisha yakaanza kubadilika kwa dada yangu. Mume wake akaanza tena kuto kumthamini, akaanza kuhangaika na wanawake wengine, na ndipo dada yangu akataka kulazimisha undugu wetu urudi kama ilipokuwa zamani na kuanza kuniomba msaada pamoja na kuniomba msamaha, akisema nilifunikwa na kipofu cha mapenzi mdogo wangu, kwani mume wangu alisisitiza kuwa wewe ulitaka kuniharibia mimi kupitia maisha yangu, kwamba ulikuwa una hila na chuki. Nikamwambia dada yangu, wewe utabaki kuwa ni dada yangu, kama ninacho chochote ninaweza nikakusaidia, lakini mimi siwezi kuwa mnafiki kwako kusema kwamba hakuna kilichotokea. Kipo kilichotokea, hivyo nitaishi na wewe kwa tahadhari. Dada yangu aliendelea kuniomba msaada pamoja na kunisisitiza kuwa kama ikiwezekana nimchukue aje kuishi na mimi huku Ureno ninapoishi. Nilijaribu kumshirikisha mume wangu, lakini akaniambia hapana, ila msaada tunaweza kumsaidia huko huko aliko, lakini yeye kuja huku hawezi akaja kwa sababu wazazi wanategemea kupata ukaribu wa watoto na wewe uko mbali, kwa hiyo itabidi dada yako awe karibu ili kuangalia familia. Huwezi kuamini, mume wangu Bwana Stuart alimjengea nyumba dada yangu na alijenga nyumba nyumbani kwetu pamoja na kubadilisha maisha ya kwetu sote, na mpaka leo niko zangu Ureno naishi na Bwana Stuart, ila dada yangu bado ni mtu ambaye ana majuto na mimi simuamini kwa 100%. Tunaishi kama zamani, lakini mambo hayapo kama zamani, yamebadilika sana.